Akitangaza uamuzi huo wa kikao cha bodi ya mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA mbele ya waandishi wa habari, afisa mtendaji mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Ramadhani Mlinga amesema kuwa mamlaka yake imekuwa ikipokea malalamiko toka kwenye taasisi za umma juu ya kushindwa kwa wadhabuni kutekeleza majukumu yao yaliyoainishwa kwenye mikataba yao na kupelekea mikataba kuvunjwa, hali inayosababishia serikali kupata hasara kubwa.
Tuliripoti vile vile kuhusiana na kufungiwa kwa kampuni 4 ambazo tumezifungia kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia tarehe 29 Oktoba 2012 mpaka 28 Oktoba 2013 kwa sababu zilishindwa kutekeleza mikataba yao kwenye taasisi kule walipokuwa wamepewa hiyo mikataba.
Makamu mwenyekiti wa bodi hiyo ya PPRA nchini, Jaji mstaafu Thomas Mihayo, amewataka Watanzania kutoa ushirikiano na mamlaka hiyo katika kutoa taarifa zitakazowezesha mamlaka kuchukua hatua stahiki kwa kulinda maslahi ya umma, huku akitolea mfano wa taarifa za asili walizopata toka kwa raia mwema juu ya manunuzi ya vikombe vya nyaya za umeme toka shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO ambayo yaliibuka ghafla.
Tunafarijika vile vile na mwarifu wananchi kwamba tunafarijika tunapopata taarifa za siri. Waingereza wanaita whistleblowers. Wanatuletea taarifa za siri, tunazifanyia kazi, tunagundua wanayoeleza ni kweli. Kwa mfano sehemu mbili kulikuwa na manunuzi, tulipata taarifa ya siri kuhusu manunuzi ya TANESCO ya vikombe vya kwenye njia za umeme, vikombe vyenye thamani ya dola za Kimarekani 744,120.
Kutoka Dar es Salaam, John Chacha, ITV.